Mechi ambazo tunacheza, unajua wao ndio support kubwa sana na sisi kufanya vizuri. Wao wanapotusupport na sisi tunajisikia furaha. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kupata ubingwa huu hivyo yani.
Unavyoona hapa wote hawa mashabiki ni furaha tu ambayo umewaonesha msimu mzima. Wanahitaji kuendelea kukuona msimu ujao. Unawaambia nini kwa hilo?
Inshallah mimi bado ni mchezaji wa Yanga na bado nitaendelea kuwa mchezaji wa Yanga. Tuombe Mungu, lolote linaweza likatokea, lakini mimi bado ni mchezaji wa Yanga na bado nitaendelea kuwa Yanga.
Wanaogopa, wanasema pengine meneja. Sawa, tunafuata sheria zako kaka. Wanaogopa, wanasema pengine watakosa huduma yako msimu ujao, wengine wanalalamika kabisa. Hebu waambie sasa, wathibitishie kweli wapo sahihi ama sivyo kama wanavyofikiria.
Siwezi kusema kitu, lakini naweza nikasema sivyo wanavyofikiria, kwa sababu mimi bado nipo Yanga na bado nitaendelea kuwa Yanga na bado ni mchezaji wa Yanga na bado na mkataba na Yanga. Kwa hiyo sina sehemu la kusema nitaenda, sijui, lakini siwezi kusema sana, lakini mimi bado najua ni mchezaji wa Yanga na nitaendelea kuwa Yanga.
Clement huyu ambaye ana mapenzi mazito ya Young Africa, ili aniokolee Young Africa, kipi ambacho pengine kinaweza kikamshawishi?
Kiukweli siwezi kusema kipi kitaweza kunishawishi, lakini watu wengi wanajua kinachomshawishi mchezaji ni kitu gani. Na mimi kikubwa ndio hicho, lakini Yanga penyewe pako vizuri. Kwa hiyo kama unapata maokoto sehemu hiyo, why uende sehemu nyingine wakati hapo unapata maokoto na ubingwa unapata? Utakimbilia wapi?
Unapata maokoto na ubingwa unapata. Kaka meneja naona ni furaha yake tu hii anayotuambia. Wanachokitaja kingine wananchi ni mwalimu ama rais Engineer Hersi alisema malengo yao ni kushiriki kombe la vilabu duniani msimu ujao katika michuano ya kimataifa. Nyinyi kama wachezaji mnasemaje hili?
Na hiyo ndio ilikuwa chachu yetu sisi pia, kwa sababu hayo mashindano ni mashindano makubwa, na kama unavyojua wachezaji pia wanaonekana vizuri kwenye hayo mashindano makubwa. Kwa hiyo yanapokuja mashindano kama haya, mnapofanya vizuri, mnaposhiriki hayo mashindano, hata nyinyi wachezaji mnapata kuonekana zaidi sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi hata sisi wachezaji kucheza kwa bidii, kujituma ili tufikie hayo malengo pia viongozi ambao wanahitaji, na sisi wachezaji tufikie hayo malengo ambayo viongozi pia wanahitaji, kwa sababu ni nafasi pia kwetu sisi wachezaji kwenda mbele zaidi.
Kitu gani ambacho kilikuwa kina MZIZE, kitu gani ambacho kilikuwa
Kikubwa ilikuwa ni mwalimu anavyokupa nafasi, anakuambia tu tulia, cheza kama unavyocheza, kwa sababu unajua mchezo una pressure sana. Hasa sisi naweza nikasema ma striker, unaweza ukakosa nafasi mbili tatu na ikakutoa mchezoni. Lakini nashukuru nimepata walimu, wachezaji wenzangu ambao kidogo wanakushauri kitu ambayo wanajua kabisa kama umekosa goli unaweza ukaondoka mchezoni. Kama leo umeona nimeweza kukosa magoli na mimi mwenyewe nimejiona kabisa nimetoka mchezoni, lakini yote kwa yote nimetoka na mwalimu akasema usijali, hiki ni kitu ambacho kinatokea katika football, huwezi ukapatia kila nafasi ambayo unapata. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu hapa nilipofika, na nitaendelea kupambana ili niweze kufika mbali zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.